Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo sisi tunataka kuja kuongelea wema wa Mungu. Rebeka, wema wa Mungu. Wema wa Mungu.
Mm.
Mungu ni mwema.
Wema wa Mungu ni kwa vile sijui kuimba, naomba tuimbe. Wema wa Mungu umenizunguka,
Wema wa Mungu umenizunguka. Oh, wema wa Mungu umenizunguka.
zunguka,
Zunguka, zunguka, zunguka.
zunguka, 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 zunguka.
Hivi si ndio huo alikuwa anaimba
Jamani, wema wa Mungu ume Alikuwa anaimba nani?
na mama mkwe wake analia.
Ndio huo.
Ndio huo nadhani.
Yeah, ndio huo. Yeah, lakini kiukweli ni kwamba tunachotaka kusema jamani, wema wa Mungu umetuzunguka kila mahali, popote ulipo, it doesn't matter, hata ukiwa umelala kitandani hivi, wema wa Mungu umekuzunguka.
Yeah. Yeah.
Uko hospitali, wema wa Mungu umekuzunguka. Uko makaburini, wema wa Mungu umekuzunguka. Yaani sizungumzii yule aliyekufa, ndio wema wa Mungu upo, maana hatujui kwa neno la Mungu linatuambiaje tena, watu wema ndio wanaokufa mapema ili wasifanye nini?
Mm.
Wasione uharibifu. Nadhani iko Isaya. Unakumbuka tulionaga huo mstari, sio tukashangaa.
Mm. Yeah.
Yes, lakini pointi ni kwamba mahali popote, hata katika uvuli wa mauti, niliusoma huo mstari juzi, nilishangaa Zaburi 23 unasema hata katika bonde la uvuli wa mauti bado Mungu yuko pamoja nasi.
Sitaogopa mabaya. Mm.
Fikiria yuko pamoja nawe kwenye bonde la uvuli wa mauti, ina maana ule ni wema wake, kwa sababu Mungu mahali popote anapokuwepo, uwepo wake ni wema.
Yeah.
Kinachotufanya sisi tusiuone wema ni kwa sababu tuna concentrate kuangalia vile vitu vinavyotudisturb.
Kwenye mabaya. Exactly.
Mm,
Na ndio maana unapo concentrate kwenye mabaya, shetani anapata nafasi ya kuanza kukuhubiria, kukupafia, kukutisha.
mm,
Lakini unajua hata tu watu wa kawaida ambao Mungu aliwapa akili ya kuwaza, walikaaga wakakaa, au wahenga wakasema baada ya dhiki faraja. Kwa hiyo kumbe hata katika mabaya huwa kuna faraja iko nyuma, lakini hatuioni. Eh?
mm, mm,
Na mimi nikwambie Rebeka, na yani nimeamini 100% kwenye kila kitu kinachotokea katika maisha yetu, kizuri ama kibaya, nyuma yake bado kuna kitu kizuri tu. Unajua, kwa sababu ile kibaya kinapotangulia, nyuma kuna kizuri most of the time. Na ndo maana ubaya mwingi hujashangaga wewe, unapotangulia uzuri, ubaya pia unakuwaga unafuata nyuma. Kihivi, kwa mfano, unakuta mtu mwingine hana kazi, anaanza kumwomba Mungu, Mungu naomba Mungu naomba, kwa sababu Mungu ni wa wote. Mungu anasema katika Biblia kwamba yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Kwa hiyo as long as wewe una mwili, Mungu ni Mungu wako. Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili. Hata wale wanaomkataa wanaosema mimi siamini kuhusiana na Mungu, bado Mungu ni Mungu wao, kwa sababu kwanza ndo kawaumba anyway. Lakini tabu ni kwamba unakuta mtu kama yule ambaye anaweza akajisemea tu bila hata kuwa na imani kubwa, lakini akamuomba Mungu, Mungu akampa hela nyingi au akampa kazi ya maana. Uonaji wengi sana ambao wanakuja kupata hela nyingi ndio ghafla wanafanya mabaya. Yule yule ambaye aliomba, tukawa tunajua kwamba huyu alikuwa hali, akapata hela nyingi, akafanya mabaya, akatenda mabaya. Lakini unakuja kukuta kwamba kwa vile sasa hivi watu wanaigeuza ukweli, au shetani anajaribu kuwafanya watu kuugeuza ukweli au uzuri wa ubaya.
mm, mm.
Ila Mungu wetu yeye habadilishwi na mabaya, yeye ni mwema. Yaani ni mwema, na mara nyingine ukiangalia kwa nini anakuwa mwema hata kwetu, mara nyingine upate majibu.
Ni mwema
Mimi kwangu kwa kweli Mungu ni mwema mno.
Mno.
Siwezi kuexplain
Mi nakwambieje, Mungu ni mwema kwa kila mtu, ni vile tu saa nyingine wenyewe tunachagua kwa matakwa yetu wenyewe kuanza kuangalia vitu vingine.
vitu vya kusema au vitu vya kuona hichi ni chema. Yeah. Hivyo nikwambie,
Nilipenda pasta wenu siku ile nimekuja kanisani kwenu alivyosema, yani mpaka nimeikoti kanisani kwetu, nikasema Bwana, nimefurahi sana huyu pasta alivyosema. Akasema hivi, wale ambao wanatakaga kumkasi Mungu eti Mungu kwanza hayupo, Mungu sijui nini, mimi simuhitaji. Anasema hata ukasema leo mpaka ufe, yani ndo kila siku ndo neno lako unalosema, halitamfanya Mungu aseme mimi ni Mungu, yani aje kwako kwa kishindo yeah, au yani kwamba atabadilika, yani kwamba asiwe Mungu kwa sababu wewe umesema.
Hataki kukuonyeshea.
Kwa hiyo who is losing? Who is losing?
Wewe ndio una lose.
Una lose.
Yeah, ni kweli kabisa.
Mm-hmm.
Ila Mungu Bwana ni mwema.
Mm.
Na ukitaka kujua Mungu ni mwema, mimi nataka nimwambie tu mtu mmoja kwamba hebu achana na kuwaza matatizo unayo go through sasa hivi.
Ni mwema sana jamani. Mm. Mm.
Anza kuwaza vitu vya kawaida ambavyo we mwenyewe huna nguvu navyo.
Mm.
Umelala, umeamka. Wangapi wamelala usingizini hawakuamka?
Imagine.
Eh? Unatoka unajipangia tu, nataka kwenda nje, unatoka unavaa viatu unaenda. Wangapi wako hawana miguu hata hawezi kutembea? We nani? Umempa Mungu nini?
Mi kuna dada mmoja leo nilikuwa na appointment naye aje huko kazini, mgeni ametoka nchi za hawa wenzetu, yuko kwenye wheelchair. Jamani, yule dada amezunguka karibu masaa 3 kupatafuta hapo ofisini, mpaka ikabidi nitoke. Afu leo palikuwa na mvua, jamani, mvua mama yangu, sijawahi kuona mvua hivyo. Kwa hiyo ikabidi nitoke kumwonea huruma, afu unajua mimi sibebagi miamvuli. Kwa hiyo nimetoka sasa kwenda kumtafuta. By the time nimemkuta ameloa, yuko kwenye wheelchair, yuko kwenye nini, ndo nije niongee naye. Alipata accident at 22, she's 49 now. Kwa hiyo for 27 years yuko kwenye wheelchair. Sasa hilo li wheelchair lenyewe sasa, maana nilimwambia anapoishi, mimi nilikuwa naenda ofisini kwetu, main office nilikuwa naenda huko. Nikamwambia maskini, kiti chako kisingekuwa kikubwa ningekubeba. Akasema no, natakiwa nibebe niondoke na yale manani makubwa, yale mavani makubwa ndio linaweza kumbeba au public transport. Jamani, nilimuonea huruma, nikasema embo angalia, umeona he,
Yaani Rebeka, mimi nasema hivi, kuna vitu vingi sana ambavyo ndio maana wanakaa nasema Mungu ni mwema tu.
Mungu ni mwema.
Hakuna mtu kama tungekuwa tunasema wote tunaamka tunamwomba Mungu tunamshukuru Mungu kwa kila kitu anachotupa, wala tungekuwa tumalizi maombi. Uanze Mungu asante, nilienda kulala ukaniamsha salama.
Nikaamka naweza kunywa maji, mimi ambaye nilikuwa siwezi kunywa maji.
Mungu asante, niliweza kwenda chooni. Mungu asante, niliweza, si ndio? Ninaweza kunywa maji mpaka nasikia kiu imeisha. Mungu asante. Aya, kuna wengine ambao hata hawafeel kiu, na hata ana feel kiu hana nguvu ya kukuambia nina kiu, hana nguvu ya kunyanyua mkono anini achukue maji. Kwa hiyo kuna so many,
Haya, mwingine mimi nawaonaga wale wanaotembeaga na gesi na mtungi wa gesi kama anaenda kwenye mwezini, unafikiria unasema, niambie hayo ni maisha yani, alafu hamna.
yani weacha mwezini ya
Mimi naonaga tatizo kubwa kama being unable to breathe. Ndio maana Mungu kitu cha kwanza alichofanya nini? Katupulizia pumzi. Sasa ile pumzi inavyoleta matatizo, lakini eti tunapumua vizuri, hata hatuweki alamu ya kutukumbusha tupumue, hatuweki alamu ya kutukumbusha.
Huo bado wote ni wema wa Mungu. Kwa hiyo bado nataka kusema Mungu ni mwema sana.
Hey.
Kwa hiyo hata kwenye kitu ambacho unaweza ukakifikiria hiki ni negative, hiki kinaenda vibaya, lakini hebu jaribu kukaa kimya, uviwazie kama hivi tunavyokuambia kwamba bado unanyanyuka mwenyewe, bado una sauti ya kuongea kama hivi, bado una nguvu ya kusema hivyo, leo nataka nile nini?
Sana. Unafungua friji unasema hapana, yaani una menu.
Na ndo maana mimi nataka kusema hivi, bado Mungu anatupenda sana, kwa sababu hata hivi ukiangalia kwamba sasa hivi sisi ndio tusemeje kwamba kweli tumeona umuhimu wa amani.
Mungu anatupenda.
Hata amani tulikuwa nafikiri Watanzania maybe tulikuwa tuivalue hivyo kwa sababu tulikuwa hatujui kinyume cha amani ni nini. Kwa hiyo wewe ukitaka sasa hivi sasa hivi tumefunguka macho kwamba jamani, kumbe amani ni muhimu.
Yes, sasa hivi ni kama Mungu anafungua macho.
Kipindi hicho tulikuwa tunasikia tu ukienda sehemu, Tanzania, nchi yenye amani, oh, hata ilimuondoa mkoloni bila kupigana, oh, sijui hivyo. Lakini sasa hivi tumejua kwamba
Watu walikuwaga wanaiombea nchi amani ya Tanzania, so walikuwa wanasema tu sisi tunamshukuru Mungu katupa amani, lakini mtu hawezi akakaa akasema jamani, leo tufunge na kuomba.
kuna amani
Sijui wengine wanafunga siku 21, wengine 40, wanaomba amani, Mungu airudishe amani, sababu imefanya nini? Imeondolewa.
imeondoka.
Kwa hiyo tusisubiri mpaka vitu vikawa Mungu ameviondoa, Ndio tuone wema wa Mungu, tumshukuru Mungu tu.
Kwa hiyo okay, kabisa
Siku nyingine tuwe tunaidedicate, jamani, leo mimi hivi Rebeka nakaa chini leo, nataka tu ni Mungu anifungue macho yangu niangalie wema wa Mungu, hata kwa kutafakari tu, hata hujaomba, kutafakari tu, ile tafakari yako inamvuta Mungu kwako.
inamplease Mungu. Inamplease Mungu.
Inamvuta Mungu kwako
Kwa hiyo jamani, pamoja na yote ambayo tunaweza tukawa tumeyapitia, tunayapitia au watu wameyapitia, pamoja na vifo, pamoja na kitu chochote, bado tunasema hivi, Mungu wema wake uko pale pale.
pale pale.
Na ndio maana ni ngumu kweli, mara nyingine watu wanasema hivi, ukiwa hujafiwa au nini nini nini. Mimi nimeshafiwa baba, nimefiwa mama, najua how bad it is, how bad it feels. Eh? Lakini bado nataka kusema Mungu ni mwema, hata kutokuwa na hao watu ambao ni muhimu leo, ambako nilikuwa najua kwamba oh, mimi kitu changu cha maana nikitaka kufurahi na mtu fulani ni mamangu kwanza au ni babangu, eh?
Mungu ni mwema.
Lakini hawapo, bado Mungu anakupa nini? Nguvu anakupa. Kwa hiyo bado ni mwema, na bado kuonyesha kwamba Mungu ni mwema pamoja na yote.
Bado ni mwema.
Ni kweli hatuwezi kusahau, hakuna mtu anaweza akasahau, lakini Mungu anaondoa yale magumu. Kwa hiyo unajikuta kwamba machungu, kwa hiyo unajikuta kwamba I can still talk about my mom, nikacheka, nikakumbuka vitu fulani ambavyo tulikuwa tunaongea na baba tunacheka, nikacheka.
Machungu. Smile.
Unaona eh? Kwa hiyo bado ni wema wa Mungu.
Na sio hivyo tu Joy, yaani baada ya mama yako kufariki samani, ya kwenda nani, kwenda mbinguni, nadhani kitu kikubwa ambacho na wewe umemshukuru Mungu ni kwamba Mungu amekupa privilege ya kuwa yule awe mama yako. Hiyo nao ni wema wa Mungu. Mimi unajua mimi mama yangu bado yuko hai, lakini zamani nilikuwaga mdogo, nilikuwaga naenda tukitembea mjini, kulikuwaga kuna mchezo fulani tulikuwaga tunacheza watoto zamani zamani, akiwa mzuri, sijui mwenyewe mlichezaga, akiwa mzuri, yani mnatembea mnaangalia mtu ambaye labda ni mrembo amependezesha, unasema akiwa mzuri, mwenzako anakuamkia.
Exactly.
Sasa moyoni nawaza, ya yule mama mzuri, sijui angekuwa mama yangu. Umeona? Lakini eti nikiwa mdogo sana, chini ya miaka 5, nawaza nasema, lakini labda na roho mbaya angenitesa. Umenielewa? Pointi ni kwamba yani hata katika hicho kwamba mama ameenda, baba ameenda, lakini you had the most wonderful parents. It's a privilege. Kuna wengine walikuwa na watu horrible. Tunaonaga cases hapa UK jinsi ambavyo kuna wazazi wanani watoto wao, wengine wanawatoa sacrifice watoto wao. We mama yako na baba yako wamekulea katika njia za Mungu.
Yeah.
Wema wa Mungu.
Yaani Mungu ni mwema sana. Kwa hiyo kikubwa ambacho nataka kusema ni kwamba pale ambapo unajifikiria unafika sehemu, jamani, na matatizo na hiki, hebu yaweke matatizo pembeni au weka hayo mawazo pembeni, anza kuwaza, Mungu leo umenitendea nini? Umeniamsha. Vile vitu ambavyo hauwezi hata kuvinunua kwa hela,
Yes.
hebu viwazie hivyo, alafu ndio ujue wema wa Mungu. Umeona eh? Kwa hiyo Mungu ni mwema sana, na kwa wema wake zaidi akaamua kumtuma mwanaye atufie msalabani. Kwa hiyo hakuna kitu kikubwa kama kuokolewa tena, kujua kwamba kuna maisha baada ya haya. Kwa hiyo hata kama maisha ya sasa hivi yanaweza yakawa yanakuchapa yanakupeleka kushoto kulia, kama hivyo mwenzangu, wewe umeumwa sima miaka mangapi? Mimi sina historia ya kusema miaka 10 na ngapi hiyo, bado unakunywa dawa every day unateseka. Haya, hiyo na kwenyewe bado anakwambia hata katika hiyo nako panatajika. Nimemsikia nani jana anasemaje, nikasema ngoja nimwambie Rebeka. Anasema kuna vitu ambavyo Mungu akikupitisha na ukaendelea kusimama kusema Mungu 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 mpaka ukavuka, eti ndio unakuja kupata jina, ndio lile jina lisiloonwa na mtu mwingine. Nikasema wow! Nikasema shosti hapa atajua hilo jina atalipata, mimi utaniambia. Okay? Nasema eti mimi utaniambia.
Nitakwambia, sitalificha. Umeambiwa hata lijua mwingine isipokuwa Mungu na yeye.
Wewe na yeye.
Jamani, huo nao mtihani.
Umeona?
Yaani hata kumwambia mwenzangu, mwenzako mimi nimeitwa nani?
Yaani mimi hapo ndo maana nakwambia hivi Rebeka, hebu tuje tumalize tusije tukaifanya ikawa ndefu, kwa sababu kuna kipindi nawaza kwamba sasa kama kutakuwa tena kuna visirisiri huko tena inakuwaje? Asije akafika kule akatuchenjia tena akasema anaumba tena. Maana anaweza. Mimi najiulizaga maswali.
Anaweza.
Anaweza kwa sababu mimi najiulizaga hivi, yale tulikuwa tunafundishwa utotoni huko, sio kuna masayari mangapi, sijui 9, sijui 10, sijui
We, leo nimemsikia mtu samani nani, naomba nieleze tu afu tumemaliza. Nimemsikia mtu kasema hivi, nimependa sana. Akasema unajua kilichomwangusha shetani huko mbinguni ni kiburi, eh? Tunajua wote ni kiburi na kutaka kufanana na Mungu.
Mungu.
Lakini sasa shetani alivyokuja huku duniani akataka na sisi tuanguke hivyo hivyo. Kwa hiyo akaenda kumwambia yule, nenda kale ule mti wa nani ujue kama Mungu. Ndio anasema kuna vitu hatutakiwi tujue kama Mungu. Ndio maana kuna mambo mengine tunajielezaga hatujui na hatupati jibu, hauoteshwi, hauoni maono, kwa sababu sio hivyo vitu ukija ukivijua vinaweza vikakufanya ukawa na pride.
Na you can't nikakuchanganya.
Na ukiwaangaliaga watu wengi sana wenye knowledge sana, saa nyingine wanakuwa na pride. Kwa hiyo kuna vitu Mungu amevificha kwa sababu it's not the time for you to know and you are not mature enough. Kwa hiyo tusubiri hivyo, tutajua huko huko.
Yeah. Kwa kweli Mungu atusaidie. Lakini all in all jamani, kama kuna chochote wewe kiwazie au wazia wema wa Mungu. Na unajua uzuri wa kuwazia wema wa Mungu, utamshukuru.
Ukiwazia wema wa Mungu utakupa nguvu. Kwa hiyo mimi hata niamke iwe siku ionekane kama inataka kwenda ndivyo sivyo, namwambia Mungu asante, mbona umeniamsha, mbona umenipa nguvu, mbona naona.
Amani, hiyo amani. Asante. Mbona naona?
Wako wengine ambao walikuwa wazima leo hawaoni.
Mi kanichekeshaga yule mchungaji wako yule anasemaga Jesus.
Tunasingizia uzee. Jesus.
Jesus, Jesus, Jesus. Alisema bwana, mimi nakunywa maji ina expiry date. Kwa kweli mimi Mungu ananipenda. We imagine maji yameandikwa expiry date. Na hawa watoto wetu wa Gen Z anaisoma ile expiry date hanywi maji.
Unaona? Kwa hiyo Mungu ni mwema kwa chochote Mungu alichokutendea. Kama ulikuwa unafikiria mabaya tu, hebu anza kuwaza na mazuri, mazuri ambayo hata daktari hawezi kukupa.
Amen.
Maanake mara nyingine hata hiyo gesi waga inakuwa haifanyi kazi. Watu kwenye COVID tumeona watu walikuwa wanabanwa wanabanwa wanabanwa, wanawekewa gesi, gesi haifanyi, anaondoka.
Mpaka unaishia.
Lakini gesi ya Mungu ambayo ni free tunaivuta kuanzia asubuhi mpaka asubuhi. Kwa nini tusimwambie Mungu asante?
Tena bila kufikiria. Yaani hapa hata sifikiria hapa kama navuta hewa. Si wewe uonaje hiyo maeneo ya maajabu?
Alafu yani ndio hivyo. Alafu mimi ndio utashangaa kitu ambacho anakuambia kwamba oh, kuna kipindi oksijeni haijaenda sijui kwenye ubongo haijaenda, inaendaje? Wewe fikiria hata tu process ambayo umekaa, hewa inaingia inaenda mpaka inakokwenda, inafika kila mahali, mwili wenyewe ndio huu eh?
Yeah. Alafu inaenda kila mahali.
Alafu bado ukae useme Mungu sio mwema. Eh, please. Ebu
Joy, siku nyingine tuje nani tuimbe ule wimbo wako wa nani wa nini ule unaosema unasemaga hata nani haziishi hizi soli za viatu zinaisha.
Mungu wetu wa ajabu. Yeah, kwa kweli Mungu ni wa ajabu na wema wake pia ni wa ajabu na mapenzi yake ni ya ajabu.
Mungu wetu wa ajabu kweli. Na warehemu.
Basi Mungu awabariki sana sana.
Amen. Amen. Basi wapendwa, tunaomba kama bado hamja subscribe, subscribe, share, like and comment. Comment hapo, hebu weka kidogo tuone wewe unadhani Mungu ni mwema kwako kwa sababu gani? Toa hata sababu moja tuweze wote tuweze kujua kweli. Unajua saa ingine tunasahau, lakini nikikusikia wewe umesema hivi nasema kweli na mimi sijawahi kumshukuru Mungu kwa hilo. Mungu awabariki sana.
Amen.
Amen, amen.
Amen.